Inakuwa vipi inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mrembo Dabijou akiwa huko nchini Dubai. Akiwa nchini Dubai, ex wa Harmonize huyu akiwa bado anakula burudani, anakula starehe, anakula raha za hapa na pale huko katika manchi ya watu, manchi ya Uarabuni huko. Ameweza kuposta hapa picha kama tatu hivi nne zinazomuonesha akiwa katika mionekano mbalimbali, akionyesha jinsi ambavyo amejaliwa na Mwenyezi Mungu, kuwa na shape la ukweli, kuwa na shape la hatari ambalo limevutia watu wengi sana, ikiwemo Harmonize mrembo kutoka Rwanda. Sasa hivi tunazungumza yuko Dubai, kaweza kuposti hizo picha kama nne katika muonekano huo. Alafu hapa katika caption hakuandika chochote kile. Comment za waja ndo zimejaa ni nyingi kweli. Huyu akaja akasema kwamba anasema damn W you are so cute. Mwingine akaja akasema wow, akaweka emoji ya pambe. Mwingine akaja akasema wow awesome. Mwingine pia akaja akasema kwamba Nkurunza Inkwento Nzinza Murwanda Kuliyi account dress by Blaze. So huyu hapa mwingine pia akaja akasemaje huyo? Anasema Biantu antibioreshe pie enjoy both. Huyu akaja akasema kwamba ni mupana wewe, ni mupana wewe. Akaja mwingine akaja akasema kwamba oh, anasemaje? Anasema oh my god, akaweka emoji ya moto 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 moto. Mwingine akaja akasema kwamba you got the yummy, yummy yummy. Mwingine akaja akasema W I love you so much. W akaja pia akasema me more darling. Mwingine pia akaja akasema you are so cute baby. W akaja akajibu kwa kuweka emoji ya love. Huyo mwingine akaja akasema jolie madam. W akaja akaweka emoji ya kushukuru. Mwingine akaja akasema gorgeous pictures. W akaja akaweka emoji ya love. Huyu mwingine akaja akasema kwamba mbega igitisina bega bega nuka ubarikisa. Hapa naona ni Kirwanda. Kwa sababu kwamba can you reply me in private please? So huyu hapa naona ameenda kwenye DM huko na amekuja hapa na kumwambia can you reply me in private. Mwingine akaja akasema check DM please. Mwingine pia akaja akasema kwamba W Biju anasema kwamba hapa naona ameandika Kirwanda. Mwingine akaja akasema kwamba Caribbean girl. W akaja akasema you know baby. Huyu mwingine akaja akasema fire baby. W akaja akasema thank you so much. Mwingine akaja akasema enjoy besto. W akaja akasema thanks my G. So hizo ni baadhi ya comment za watu wameweza kudondosha hapa kwa W, mrembo huyu, mrembo kweli kweli. Tuangalie jamani hapo video. Mrembo haswa ukisikia warembo, basi huyu mdada ni mrembo kweli kweli. Wacha nikupitishe hapa kwenye peji yake ya Ya Instagram uweze kuona jinsi ambavyo mrembo alivyo. Ndo huyu hapo anajiita W. Shepu kama rote, hatari kweli kweli. Ndo huyu hapo mrembo W. Unaambiwa cheza na vitu vingine usicheze na W. Mrembo kweli kweli. Mrembo haswa. Cheki hilo shepu mtu wangu, noma kweli kweli. Ukicheki hapo pia cheki hilo shepu mtu wangu, hapo ni hana vitu vile vya ndani. Okay. Huyu hapo pia ndo huyu hapo mrembo kweli kweli. Watu tu wanasema kwamba mapaja yake ndo na miguu ni midogo sana, lakini juu kajazia. Mange Kimambi anakuambia shape lake la Uturuki. Shape lake la Uturuki, tena sajali yake sio kama sajali za kina Hamisa. Sajali yake ni ya kama Vera Sidika. Sajali yake ni ya kama Posh Queen. Manake hawa ni watu ambao wanapigwa masilikoni makalioni, makalio yanavimba. Ndio maana unaona hapo mapaji yake kidogo ni membamba tofauti na makalio. Lakini wale ambao wamefanya surgery maybe ya kukata nyama za utumbo na nini, unakuta wenyewe miguu inaendana na shape, kwa sababu wanakuwa tu hawajajiongeza chochote tofauti na kunyonya mafuta ya kiuno na kunyonya mafuta ya mgongoni humu kwenye mbavu mbavu na nini, alafu shape lako linajikata, maana yake miguu yako inaendana na shape lako ambalo uko nalo. Lakini kama ukipigwa silicone basi lazima wowowo linajaa, alafu miguu zinakuwa membamba kama ambavyo unaona hapo, miguu membamba lakini juu kajazia. Miguu membamba lakini juu kajazia. Unaona bwana. So kama ambavyo unaona hapo miguu tembamba kweli, lakini juu kajazia. Moja kati ya picha ambayo niweza kuhadithia kwamba mrembo huyu mbona kama anatuchanganya, anaonyesha kama kuna jamaa limeshika wowowo lile na nini linapinya. Tofauti na Harmonize vipi? Harmonize kaachwa au vipi? Ndio huyu hapo mrembo kweli kweli, Misiri ya Nicole Jobeli. Ni mrembo kweli kweli, Misiri ya Nicole Jobeli. Mrembo kweli kweli, Misiri ya Nicole Jobeli. Ndio huyu hapo, ukiangalia hapo miguu yake unaweza kuona jinsi ambavyo ilivyo miembamba na nini. Lakini ni mrembo kweli kweli. Yuko mahala pake, kapendeza kweli kweli. Hapa naona alikuwa huko Ghana. Ndo huyu hapo. Ndo huyu hapo lakini ndo huyu hapo pia katika muonekano mzuri, katika muonekano mzuri kweli kweli. Mrembo kapendeza, ndo huyu hapo pia. Noma sana, anakukatia kiuno kweli kweli. Anakukatia kiuno kweli kweli. Toto kiuno kinanyongwa kinanyongeka bwana. Sio kwamba kiuno kinanyongwa alafu kinakuwa ni kigomo. Kiuno kinanyongwa kinanyongeka. Kiuno kinanyonga kinanyongekwa. Mama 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 do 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 misimo. Mrembo ndo huyu hapo katika muonekano mzuri, ndo huyu hapo katika muonekano mzuri, huyu hapo, huyu hapo, huyu hapo. Mrembo kweli kweli bwana. Chekishe plaki ndo huyu hapo. Mrembo kweli kweli bwana. Ndo huyu hapo. Of course ni mrembo sana ise, mrembo mno. Moja kati ya vivutio vizuri kabisa vya huko nchini Rwanda. Basi huwezi kuacha kumtaja mwanadada huyo. Dabijou. Noma sana. Noma, noma, noma sana. Mrembo kweli kweli. Katika mwonekano mzuri, kapendeza mno. Weka komenti yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa, ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.